Yes sir, mambo vipi? Karibu sana, mimi naitwa Agha Media. Bana, leo nipo kuongea na wale wenzangu ambao mnapenda sana kuendesha drone. Ehe, na leo tunazungumzia mambo ya kuzingatia kabla ya kurusha drone na pale unapokuwa kwenye eneo la tukio. Mimi sikatai, una drone yako, umeshafika eneo la tukio, ehe, na hapo ulipofika unataka kurekodi let's say labda video yako, labda ni kiwanja, labda ni gorofa, labda ni nyumba, ni apartment au kwenye harusi. Fata vitu hivi kabla ya kurusha drone yako. Kitu cha kwanza tunasemaga battery check, yaani angalia hali ya battery. Unaona mfano hii battery niliyoshika hapa, hii battery ni ya Air 2 au Air 2S. Mfano hii battery ukiipandisha tu, ukiweka tu kwenye drone, ukipandisha juu drone ina land automatically. Why? Hii battery imeshaharibika. Kwa hiyo battery hizi huwa zina cycles, yani kwa maana ni mara ngapi zichajiwe halafu ziendelee na kazi. Kwa mfano hili battery kuta limeshachajiwa labda hata mara, yani idadi yake imeshaisha. Ikiisha au kama imetunzwa kwenye mazingira yenye joto na joto kubwa au yanachajiwa kabla hayajaisha, unaweza kupata vitu kama kuvimba kwenye betri na vitu kama hivyo. Ila nazungumza betri ambalo limeshaisha muda wake lakini ambalo halijavimba. Kwa hiyo ukiweka kwenye drone yako, hilo betri lina probability kubwa ya kurudisha drone kufanya landing baada ya kuipandisha. Kwa hiyo sasa ukirusha drone yako alafu ukapanda juu, jua drone yako itashuka chini. Sasa imagine inashuka chini kwenye mazingira gani? So ndio maana unatakiwa check betri yako kabla ya kurusha. Lakini pia kitu kingine, check propeller. Propeller, check propeller zako. Yaani chukue sample hapa. Check propeller zako. Umeona hii propeller? Check propeller. Propeller zangu zimekuwa sticked, ziko vizuri, ziko sawa. Hizo propeller ambazo, kwa sababu mwisho wa siku drone kusudi iweze kupanda juu, kunatokea force hapa katikati hizi propeller ndio zinazokuwa zinazunguka, na baada ya kuzunguka unaweza kukupa sasa movement. Kwa hiyo zicheck propeller zako zipo sawa. Ehe. Sio usawa wa kuwa placed, yani usawa nazungumza usawa kwamba hazijakatika katika, kwa sababu hizi kumbuka ndio zinabeba kitu chako. Kwa hiyo kama utaweza kuwa umezingatia hizi propeller, basi utaweza kuwa umeharibu kazi. Propeller ni jambo la muhimu sana. Kitu kingine, unarekodi kitu, kwa hiyo unatunza kumbukumbu. Make sure sasa na kadi. Ushawahi kuona speed ile unakwambia bana, sijui speed memory is low, sijui speed your card is low, sijui nini. Tafuta kadi ambayo itakuwa ni ina support kitu ambacho unakishoot, lakini kadi ambayo itakuwa inakupa speed nzuri ya kufanya kazi zako. Kwa hiyo pia zingatia sasa kwamba kadi kwenye drone ipo. Kama unatumia pia na kadi kwenye controller, make sure inakuwepo. Kama unatumia kama kwenye controller hizi, kama hii drone inakuruhusu wewe kuweza kurekodi mara mbili. Inakuruhusu kurekodi mara, unaweza kurekodi video kwenye controller yako hii, kwenye Goggles 3 au ukarekodi kwenye drone. Kwa hiyo kama utakuwa unafanya hivyo vitu viwili, basi make sure huku na huku kote umeweka betri zako, umeweka kadi zako na zenye speed, unaweza kurekodi vitu vyako salama kabisa. Baada ya hapo, angalia mazingira. You understand? Angalia mazingira yako. Mfano sometimes unaweza kuwa unarusha drone kwenye mazingira ambayo ni hatarishi. Pengine hayo mazingira kama ni ukumbini, let's say kuna waya waya za mapambo ambazo wanazificha ambazo huwezi kuziona. Unashoot labda kwenye open space lakini labda hujaikagua, hujui kuna sehemu labda kuna mikamba au kuna miti au kuna labda kuna ujenzi unaendelea sehemu hiyo, au yani jitahidi sana uangalie mazingira. Yaani tuseme labda mazingira na hali ya hewa. Yaangalie mazingira yako unayoenda kurusha. Lakini pia angalia hali ya hewa. Sometimes unaweza ukawa unarusha drone hapa, unataka labda upeleke sehemu ya mbali kidogo, labda mita 400 au mita 1000. Hujui hali ya hewa ya kule, mvua au ni jua. Ukaenda kwenye kule kukuta kule kumbe ni mvua, wewe ulipo hamna mvua. So utakuwa umeweza kudamage kifaa chako, au utakuwa umeweza kurisk, unaweza ikasurvive lakini umeweza kurisk kifaa chako. Kwa hiyo kusudi kuepuka hizo hali, make sure unaangalia pia kwa umbali kwamba hapa nilipo na kule nakotaka kupeleka drone yangu kupo salama. Usalama ni wa hali ya hewa, kwamba ni hali ya hewa kwa maana ya mvua. So ni point nyingine, drone huwa zinashambuliwa sana na kunguru, wadege, ndege hawa kunguru. Kwa hiyo make sure eneo lako unaliangalia lina kunguru au ndege ambao unaweza kuiattack. Kama wapo, basi take precaution ya kuchukua zile reflections kuziweka humu. Next video nitaeleza namna ya kufunga hizo reflections kwenye drone zako. Ukifunga reflections zake zile, inachosaidia ni kwamba zinakuwa zinaipiga, yani zina reflect drone, yani ndege wakiangalia wanakuwa wanaona reflection, yani reflection ile inawafanya inawaumiza, wanakuwa waweze kuiattack. Umeona? Lakini otherwise njia nyingine nyepesi unaweza kuwa unaangalia kwamba hii njia yangu hapa kuna kunguru au kuna ndege, uweze kuendesha vizuri bila kuwagusa wale ndege. Na kwa design hiyo utakuwa umeweza kufanya kazi vizuri na very professional. Issue nyingine ambayo ya kuzingatia, ndugu yangu, ukiwa kwenye mazingira, make sure Huwa kuna kitu kinaitwa on point. On point ni nini? On point ni sehemu drone ilipoanzia kuruka. Yaani on point ni sehemu ambayo drone imeanzia kuruka. Kwa hiyo huwa kuna kitu kinaitwa on point. Kwa hiyo ukirusha drone unaambiwa on point has been activated. Ina maana on point imetambulika pale. Hasa ikitokea unafanya video ambazo wewe unahama kwenye on point. Yaani wewe let's say umerushia drone hapa, lakini baadaye labda unarusha msafara, wewe ukabidi ukahama eneo hilo. Lakini kumbuka kwa drone inakumbuka kwamba hapa ndipo ambako nimeanzia. Ina maana unabidi uende kwenye setting uupdate on point yako. Ukisha update on point yako, hiyo itakusaidia kuwa drone kujua kwamba wapi ambapo natakiwa kurudi. Hata nikipata emergency. Emergency inaweza kawa ni kuishiwa chaji, inaweza kawa drone hauioni ukaamua tu ifanye irudi nyumbani. Kwa vitu kama hivyo vitakusaidia kuelewa on point yako itakusaidia kurudisha drone yako sehemu salama baada ya kazi. Umeona? Vizingatie vitu kama hivyo. Lakini huwa kuna adjustment za kufanya kwenye app kama hizo kuweka kwamba iende juu mita ngapi afu ndio ishuke chini. Although hizo vinafanya kazi sana kwenye hizi drone za zamani zamani, kuanzia labda miaka 2000 na kwenda huko nyuma. Ndio kuta labda drone ukiambia return home inaanza inapanda sio mita ngapi afu ndio inarudi. Lakini drone za sasa hivi zinachora H kwa maana ya home kwenye screen. Kwa maana hizo unaweza kuzipata hivyo nadhani kwenye kuanzia hizi Mini 4, Mini 5, hata ya 3, Mavic 4, zote hata Avata 2, hata Avata 360 zote zinachora H. Kwa hiyo ukiambia rudi nyumbani, haina haja ya kuanza kupanda juu eti kukutafuta, yenyewe itarudi direct kwa sababu inajua ilipoanzia. Umeona? Kwa hiyo ni vitu hivi ambavyo inabidi uvizingatie kama unaendesha drone za design hiyo. Kwa hiyo baada ya hapo make sure battery ni kitu ambacho nadhani huwa ni stress sana. Battery lako ukimaliza kurusha drone, liache lipumzike for like 3 to 5 minutes. Au kama unasema yenye ubaridi iweke lipoe kabla ya kuanza kulipa charge. Yaani linatoka huko la moto bado na voltage zinasambaa, wewe unataka kuliimport voltage. Hicho ni kitu ambacho kinatupelekea sisi kuwa tumeweza kuharibu betri. Tunazo betri za design hii zaidi ya 10 ambazo zimeharibika. Zote za Air 2 na Air 2S. Zote zimeharibika. Why? Kwa sababu watu hawatunzi vifaa. Yaani mtu anataka kurusha, anarudi tena analipachika, linaendelea kuruka. So on that course ni kwamba unaharibu betri lako au la mtu ambaye amekupa hicho kifaa. Zingatia hivyo ili kusudi uweze kupata mambo yako yakiwa sawa. Lakini pia kuna sheria za kwenda juu kama ile mita 120 utakiwe kuzidi na vitu vingine. Kurusha drone nasema don't fly beyond your sight. Rusha drone pale ambapo unaiona ili kutengeneza usalama zaidi. Lakini angalia mazingira pia ya kurusha. Usirushe mazingira ambayo yanahatarisha watu, wanyama, au usirushe eneo ambalo halitakiwi kuonekana. Sasa unaenda kurusha labda jeshini au unaenda kurusha eneo ambalo ni hatarishi. Sio sahihi. Kwa make sure unazingatia, hata ukipewa kazi, fanya reconnaissance, uliza sehemu hiyo iko vipi. Kama unaweza kuingia kwenye ramani, ingia kwenye ramani iangalie hiyo sehemu, then so restricted zone, iangalie. Ukisha prove kitu kiko sawa, then kubali kazi, kafanya kazi. Yeah. Kwa hiyo karibuni sana. Mimi nitakuwa naendelea kutoa elimu kadri na kadri ninavyojua. Yes. Kwa hiyo karibu sana sana sana. Usisahau kutufollow, kulike, kucomment na kushare. Ciao.